Congratulate for the win of away game between Tanzania under 17.
Thank you very much.
Maybe you can tell us what you think was the main reason for win today.
The main reason for our win today is our trust in the Lord and the hard work that we put in the team. We put God first in everything that He does because He's the one who gave us this talent. He's the one who gave us wisdom to do things that are right. We trained with the girls, but at the end of the day, it's what God wants to happen that happens. So we return all the glory unto Him and also want to appreciate the girls for the effort that they put in. The weather here is not like our own. It's quite humid here, but they never gave up. They fought until the last whistle. They remained disciplined. We lost some chances which we would have scored or we would have conceded, but the girls still remained focused, and we really appreciate them for that attitude.
Maybe can you tell us this win is what the real meaning for you and for Zambia?
It's very important win for Zambia. Besides celebrating the International Women's Day yesterday, it's like a gift to our parents, our mothers who have allowed us to come out of home to come and play football, which is deemed as a male-dominated game, but they've allowed us to come here to come and develop our talents. For Zambia in the qualifiers, it's an important win because it gives us an upper hand going to the second leg at home. We are not going to sleep, we are not going to be complacent, but we continue working hard and working on the mistakes that we had so that we can have another chance to qualify to the final round and maybe go back to the World Cup.
Did you expect this kind of result before the game?
We were planning for a win, definitely, but we knew that Tanzania was not going to come on us easy. As it has shown, it wasn't an easy game against Tanzania. They did everything they could, but we told our girls to be determined and to be focused. We wanted this result and we thank God that we got it.
Can you tell us which player impressed you the most with the performance today?
From our team, I think the overall, the girls put in an excellent job. The first debutant, who was the substitute player, Sharon, it was her first time at the international level, but she showed character. She's 18, and I'm impressed with that. The same with the Tanzanian team. I think the captain is quite good. She gave us a lot of problems in the midfield. She's really Yes, she's really a good player because she was dictating play and she created a lot of chances for Tanzania.
The one who got injured. You have another game with Serengeti Girls. Can you tell Zambian fans after this winning, you have a game on Zambia there?
We have another game on the 15th of this month, which is this weekend. And I can tell the Zambians out there to continue rallying behind us, believing in us. We know that there are times that we've disappointed them, but football being what it is, it is what it is. We get bad results at the end, but we learn from them. So we've learned from the previous qualifiers and what we needed to work on, and we work on. We keep on working hard and learning in every game, and we shall continue working hard even when we play at home. We are not taking this win for granted, neither are we putting it to our head, but we take the next game as a new game altogether and come in with the right attitude.
The last one, can you share us maybe the Swahili words you have learned when you came in Tanzania?
Habari za mchana.
Habari za jioni.
Za jioni in the evenings, yes. And tafadhali means please.
Yep.
Yeah, and wow.
You forgot.
Asante sana.
Asante sana.
Yeah.
Shukrani.
Thank you.
Pole kutokana na matokeo ambayo umeyapata katika ardhi ya nyumbani, lakini pengine tueleze matarajio yako, lakini namna ambavyo umeingia katika mchezo huu. Ulianza na wachezaji watatu, lakini kadri dakika zilivyozidi kwenda ulibadilika na kuweza kufanya mabadiliko ya wachezaji baadhi. Nini ambacho kimepelekea kupoteza kwa idadi kubwa ya magoli hasa katika ardhi ya nyumbani?
Cha kwanza niseme pole kwa Watanzania wote kwa sababu matarajio hayakuwa haya. Tulitaraji kucheza vizuri na kupata matokeo mazuri. Tumeianza mechi vizuri tukiongoza mechi muda wote kipindi cha kwanza, lakini tumetengeneza nafasi kadhaa za kufunga kwenye kipindi cha kwanza, hatukuweza kuzitumia. Tulilinda vizuri kipindi cha kwanza kama ambavyo uliona, hakukuwa na hatari yote kwenye lango letu kwa sababu tulikaa vizuri kwenye safu yetu kujilinda. Kipindi cha pili tulikuja na mbinu mbadala kujaribu kuona namna gani tutaweza kuongeza timu kwenda mbele kutafuta magoli, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba tulipishana na uhalisia. Cha kwanza tulimpoteza mtu muhimu kwenye timu yetu, mtu ambaye alikuwa ndio kiongozi kwenye timu, anaiongoza timu na akifanya matukio yote muhimu kwenye kipindi cha kwanza, Lydia akawa ameumia. Kwa hiyo wakati tunaendelea kujiorganize kuziba pengo la Lydia namna gani imekuwa, Makosa mepesi ya kuruhusu goli la kwanza, makosa ambayo yaliwafanya wapinzani wetu kuichukua game sasa kuanzia pale na wakaanza kuiongoza game. Kwa hiyo wachezaji wangu hawakucheza vizuri na bado waliendelea kufanya makosa mengine. Utawala magoli mengine mepesi mawili yametokea, goli la pili na goli la tatu kwa penalty, kwa maana kwamba walitoka mchezoni na tayari walipoteza kila kitu kwenye mchezo.
Je, kuna sehemu yoyote ya mchezo unahisi ilihitaji mabadiliko zaidi lakini haikuweza kufanikiwa kutokana na yale ambayo umeyafanya katika dakika zote 90?
Wakati tunaingia hapa tulimkosa Winifrida Gerald, mtu ambaye ndio key player kwenye hii timu, ndio mshambuliaji tegemeo kwenye hii timu, lakini kwa bahati mbaya hakuwepo. Kwa hiyo tayari timu ilikuwa na mapungufu kwenye eneo la kushambulia. Kwa hiyo tulijaribu kuangalia tucheze na mastrika wawili tuone namna gani za kuziba kufidia ile gap la Winifrida, lakini haikuwezekana, haikuwa sawa sawa. Bado hatukuwa na nguvu kubwa kwenda mbele na ili tulazimu tubadilishe mfumo tena, tujaribu kuona kwamba tuingize watu ambao watakuwa na nguvu na juu, lakini kwa bahati mbaya kwenye mpira huwa inatokea wakati unafikiriaje namna gani utapata, wenzako wanapata. Na kwa umri wa wachezaji wetu hawa wakishakuwa wametanguliwa na timu ambayo wanaamini kwa ni giant, inakuwa shida kurudi kwenye mchezo. Kwa hiyo naona kwamba tulipotea mara kuhusu goli la kwanza na tukawa tuko nyuma baada wakati kipindi cha kwanza tulikuwa tuko mbele tukiongoza mechi.
Leo mmepoteza, lakini mna mchezo mwingine wa marudiano ambao utakwenda kupigwa kule katika jiji la Lusaka nchini Zambia. Matumaini yako lakini pia neno lako kwa Watanzania kuhakikisha mnakwenda pengine kupindua meza katika ardhi ya ugenini ili muweze kupata nafasi ya kuendelea katika kufuzu michuano ya kombe la dunia 2026.
Kitu ambacho leo kilikosekana ni jinsi gani ya kuweza kufunga magoli kama ambavyo nimezungumza awali kwamba tulitengeneza nafasi zaidi ya tatu kipindi cha kwanza ambazo zilipaswa kuwa magoli na pengine mechi isingekuwa hivi. Kwa hiyo naweza kuamini kwamba tuna kazi kubwa ya kurekebisha sehemu yetu ya kushambulia, kuhakikisha kwamba tunaweza kutumia nafasi ambazo tunazipata, lakini pia kuimarisha eneo la kujilinda. Tumefanya makosa mengi binafsi kwenye eneo la kujilinda ambayo yametugharimu. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kama wasichana wataweza kuwa watulivu, wataweza kusikiza maelekezo, magoli matatu sio mengi, bado tunaweza kufunga magoli matatu na kupata goli la ziada na tukaendelea mbele.
Ukimtoa Lydia, kuna mchezaji mwingine alitoka kwa majeraha. Una wachezaji wangapi hadi hivi sasa ambao pengine wanaandamwa na majeraha?
Tuna shida ya wachezaji key players wawili kwa maana Lydia na Winifrida ndio wachezaji ambao kwa kweli ndio moyo wa timu na kwa bahati mbaya wameenda nje ya mchezo. Lakini yote kwa yote wengine wamefanya kazi kubwa, wamejitahidi sana. Wao kama wachezaji kazi yao ni kuzalisha makosa, na sisi kama technical staff kazi yetu ni kuwaelekeza ama kurekebisha makosa ambayo wameyafanya. Kwa hiyo ni kweli najua naamini sasa hivi wako chini sana. Kwa hiyo tuna kazi kwanza ya kuwafanya warudi katika hali yao ya kawaida, tuwainue na turudi kwenye mchezo.
Nikushukuru sana na hongera na jiandae vizuri kwa ajili ya mchezo wa marudiano.
Asante sana.
Asante.